Adhimisho hili la Ekaristi Takatifu, Mtume Paulo anapokea maono, anasikia sauti ya Bwana wake, anasikia sauti ya Mungu ikimwambia asiogope na wala asitetereke katika lile ambalo analifanya, sababu licha ya yote ambayo yatakuja kwake, yeye anayo watu wengi wa kumsaidia, anao watu wengi wa kuweza kufanya hayo yaliyo mengine, lakini yeye abaki kutimiza yale yaliyo ya msingi. Na anapoingia katika majaribu, Mwenyezi Mungu anamuinua mtu ambaye anamtetea, ambaye anatimiza yale ambayo Mwenyezi Mungu alimwahidia. Nasi katika maisha yetu kila wakati tunapokea ahadi hiyo ya Mwenyezi Mungu kwamba yu pamoja nasi na anatutaka tubaki katika kutimiza yale ambayo ameyaweka kwetu. Na endapo tutapata yoyote yenye kuturudisha nyuma, basi wapo ambao watatusaidia. Kama sisi tunaweza kupokea ile ahadi hiyo ya Mwenyezi Mungu, tutambue wazi hata wale walio katika changamoto mbalimbali wanapokea hivyo hivyo neema hizo ambazo Mwenyezi Mungu anaziweka kwao. Lakini tunaweza kujiuliza, nani ambao wanatimiza hayo ambayo Mwenyezi Mungu amewaahidia hao walio wenzake? Kama vile ilivyokuwa Paulo, mtu tu na tena sio hata wa taifa lake ama sio wa dini yake, anasimama kumtetea. Basi hata tutambue nasi tu majibu ya sala za watu wengine, wale walio wagonjwa, wale walio katika mafadhaiko mbalimbali, kwamba maneno yetu, matendo yetu lazima yawe ya fadhili kwao, lazima yawe ya kuwapa rehema na matumaini. Hivi sisi tu katika mpango wa Mwenyezi Mungu kuweza kuufikisha ulio ujumbe wake. Tunapoianza leo novena ya Roho Mtakatifu, yeye aliyemfariji, tumuombe atuongoze nasi, atujalie neema hiyo tuweze kuwafariji wengine, tuweze kuwaleta wengine kwa Kristo, wakati nasi tukiitafuta iliyo neema hiyo kutoka kwake yeye Mungu.